Kibudu chenye damu ya moto ni hiki hapa. Twende na mimi. Anaandika Winaface. Ukisikia mnyama hajachinjwa kafa mwenyewe, bila shaka unaelewa kwamba hicho ni kibudu. Lakini ikiwa kibudu hicho kikiwahiwa, basi bado damu yake itakuwa ya moto. Swali ni je, nani sasa ni kibudu? Twende na mimi nikuambie wewe, punguza pressure. Kibudu ni mahusiano ya kimapenzi kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hii ikiwa ni ukweli kwamba penzi lenyewe ndo kibudu, kwa maana ya kwamba sio hai. Lakini hicho kibudu kinalika kwa sababu damu bado haijapoa. Wewe unayesoma usicheke kwa sauti sasa. Kuna utamu wa hiki kibudu, nataka nikupe zaidi. Bakisha bandama lako kwa kicheko cha baadaye. Iko hivi. Mondi nyama anaikula, lakini hiyo bucha anayokula nyama yake hata haipendi, ila nyama hiyo ndiyo inamsaidia wakati wa njaa akiwa nyumbani, na huenda hata supu ya nyama hiyo anakunywa vizuri tu, ila njaa kweli haina adabu. Sasa hapo mapenzi yapo au mapenzi hayapo? Jibu nasikia kabisa mnasema hayapo. Tuko pamoja. Ngoja niwatoe gizani, maana mnapenda mambo ya watu kama mimi ninavyopenda hayo mambo. Ni kwamba Mondi ana bucha nyingi sana ambazo hazimiliki. Zingine zipo ndani ya nchi na zingine zipo nje ya nchi. Zote hizo huwa anakula nyama zake balaa. Kitu cha kufurahisha kutoka kwa kaka ni kuwa kuna bucha anazozihudumia mno kuliko hii bucha yenye kibudu. Na hiyo mnataka niwaambie ni kwa sababu gani? Acheni ufala bwana. Ila ngoja niwaambie, ni kwa sababu hizo bucha ni nzuri, ni safi na nyama yake ni bora na ni tamu haswa. Mupo hapo? Na hizo bucha ninazosema za ndani na nje, inawezekana zingine mnazijua na zingine hamzijui. Na hapa ni cha mtoto. Kaka angekuwa anamuagika yai bila wenge, angepata bucha nyingi sana za kizungu. Sema ni muoga kujiachia kuongea yai in conversation. Sasa nikuulize, hata ungekuwa wewe kibudu na nyama fresh, ungechagua nini? Jibu linaeleweka hapo. Itoshe kusema kaka alishapitaga na bucha maarufu na nzuri hapa Bongo kuliko hii bucha yenye kibudu na bucha zingine international. Sasa hii bucha yenye kibudu anaona ya uongo tu. Mtazamo wangu ni kwamba haya mahusiano ya kibudu chenye damu ya moto hayawezi kuprosper na hayata prosper never. Ni upendo wa upande mmoja. Anaandika Winaface Instagram.